Ni asubuhi nyingine nzuri kabisa ya siku ya Jumapili ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 4 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua kubwa zote ambazo zimetufikia kwenye meza yetu, ambapo tunaangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania ikiwemo magazeti ya Hard News na michezo kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na habari kubwa ambazo tutazisoma kwa siku ya leo ni pamoja na habari inayosema ukata unavyoliza wabunge kikatili. Ni habari hiyo ambayo tutaangalia kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe. Lakini pia Nape ashangaa ukimya alimtolea bastola, ni habari nyingine hiyo pia, ambapo pia kuna habari inasema maswali magumu Roma Mkatoliki, wamiliki viwanda wapata neema. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema Mbowe Mdee waeleza sababu za kutumia maneno ya kuudhi. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, habari kubwa inasema ukata unavyoliza wabunge kikatili, baadhi usafiri mashangingi tupa kule, wageukia mabasi, wengine waacha vyumba hoteli kuhamia gesti bei poa. Lakini pia imebainishwa mambo mengine pia kuwa ni kupungua wageni bungeni, mbili malazi gesti nafuu, usafiri wasahau kuwa ATM majimboni, lakini pia kuna posho kilio, misosi utata. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili nasema ni kilio, hivyo ndivyo inavyoelezwa kuhusiana na hali ya ukata inayolikabili bunge la Tanzania na kuwalazimu baadhi ya wabunge kubadili mtindo wa maisha mjini Dodoma. Uchunguzi uliofanywa na gazeti la Nipashe na kuwahoji wabunge mbalimbali umebaini kuwa kupungua kwa fedha zinazopaswa kutolewa kwa chombo hicho pamoja na utekelezaji wa hatua mbalimbali za kubana matumizi kumesababisha baadhi ya wabunge kuachana na magari ya kifahari waliokuwa wakiyatumia wakiwa kwenye vikao vya bunge mjini Dodoma na kusafiri kwa mabasi kutoka majimboni. Pia imebainika kuwa athari nyingine kwa wabunge ni pamoja na baadhi kuhama vyumba vya hoteli za bei mbaya na kwenda kuishi kwenye vyumba za wageni, nyumba za wageni za bei nafuu, kubadili sehemu za kupata milo ya kila uchao na kupungua kwa idadi ya wageni wanaoletwa na wabunge kupitia ziara za wapiga kura wao wakiwemo madiwani wa majimbo yao. Hatua hiyo pia imesababisha kupungua kwa fedha kwa wabunge kulinganisha na miaka iliyopita, hivyo kuwafanya kuwa katika hali ngumu ya kurejesha mikopo ambayo baadhi walichangamkia kwa kuamini kwa kuwa watailipia kirahisi kutokana na posho mbalimbali. Kuna athari hata posho zilizopo hazipatikani kwa wakati. Matokeo yake wabunge wengi hivi sasa wamelazimika kuwa wagumu kutoa fedha kusaidia mambo mbalimbali majimboni. Chanzo kimoja kiliambia gazeti la Nipashe na kuwakumbusha wa baadhi ya wabunge waliokuwa wakitaniwa majimboni mwao kuitwa ATM maarufu kama mashine za kutolea fedha za kielektroniki, lakini sasa jina hilo halipo kwa sababu wengi hutegemea fedha za mfuko wa jimbo pekee. Imedaiwa pia kuwa hali hiyo ngumu ya kifedha imetokana na serikali kushindwa kutoa fedha zilizopitishwa katika bajeti ya mwaka huu wa fedha. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi na kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa pili kuna habari inasema Nape ashangaa ukimya sakata kutolewa bastola, na habari hii kwa undani zaidi inasema aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ameeleza kushangazwa kwake na ukimya wa jeshi la polisi kuhusiana na mtu aliyemtolea bastola hadharani hivi karibuni. Nape alieleza hayo jimboni kwake Mtama mkoani Lindi jana wakati akiwahutubia wapiga kura wake kwa mara ya kwanza tangu alipoondolewa katika nafasi ya uwaziri, na akizungumza kwenye mkutano huo ambao ulitanguliwa na tukio la yeye kupita juu ya miili ya kina mama waliojitokeza kumlaki mkutanoni ikiwa ni sehemu ya utamaduni wao kwa viongozi. Nape alisema inashangaza kuona hakuna hatua zilizochukuliwa dhidi ya mtu huyo aliyemtolea bastola katika siku aliyozungumza na waandishi wa habari kuelezea msimamo wake baada ya kuondolewa katika uwaziri. Shida nilionayo huyu jambazi aliyenitolea silaha, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya naye nini kama wameweza kumfanyia Nape? Watanzania wangapi watafanywa huku mitaani? Alihoji Nape, akisisitiza kuwa kitendo hicho kikuwa cha kiungwana na mhusika alipaswa kuchukuliwa hatua. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema wamiliki viwanda wapata neema, na habari hii kwa undani zaidi inasema serikali imetangaza neema kwa wamiliki wa viwanda na kampuni kwa kuahidi kushughulikia changamoto 9 zinazowakabili ikiwemo kuanza kuwashirikisha katika kufanya maamuzi juu ya mabadiliko ya sheria na sera ili kuepusha na uwezekano wa kupata hasara. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa kauli hiyo jana jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utoaji wa tuzo kwa wazalishaji bora wa viwanda, na tuzo hizo ziliandaliwa na Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI, huku mdhamini mkuu akiwa ni Bank M na baadhi zikiwa ni kampuni ya The Guardian kupitia magazeti yake ya The Guardian na Nipashe, television ya ITV pamoja na kampuni ya Coca-Cola ambazo zilipewa vyeti vya udhamini. Awali makamu mwenyekiti wa CTI Shabiri Zaveri alitaja changamoto 9 zinazowakabili wamiliki wa viwanda nchini. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Samia alisema serikali inatambua kwamba sekta binafsi inapaswa kushirikishwa kwenye mabadiliko ya sheria na sera kwa kuwa ni lazima waende pamoja ili kukuza uchumi wa nchi. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe inasema maswali magumu Roma Mkatoliki. Na habari hii kwa undani zaidi inasema wakati kukiwa na taarifa za madai ya kupatikana kwa nyota wa muziki wa kizazi kipya Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki pamoja na wenzake baada ya kutoweka kwa siku 3, utata kuhusiana na tukio hilo umeibua maswali kadhaa magumu. Awali ilielezwa kuwa Roma na wenzake watatu walitekwa kwa pamoja na watu wasiofahamika Aprili 5 mwaka huu, na watu watano wasiofahamika walidaiwa kufika kwenye studio ya Tongwe Record iliyoko Masaki jijini Dar es Salaam mishale ya saa 11 dakika 40 na kuondoka nao kuelekea kusikojulikana. Wengine waliokumbwa na mkasa huo ni mtayarishaji wa kipindi aliyefahamika kwa jina la Moni Bin Raida na Emmanuel. Hata hivyo, Nipashe ilielezwa jana na mmoja wa watu wa karibu wa Roma kuwa msanii huyo na wenzake walipatikana mishale ya mchana, walikuwa salama katika maeneo ya Oysterbay. Pamoja na kuwepo kwa taarifa hiyo iliyosambazwa pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii jana, Nipashe ikiweza kupata taarifa rasmi za polisi kuthibitisha taarifa hiyo. Wakizungumza na Nipashe kwa nyakati tofauti, baadhi ya mashabiki wa Roma na wafuatiliaji wa masuala ya usalama walisema sakata la msanii huyo limeacha maswali kadhaa magumu. Hili tukio la Roma Mkatoliki limeacha maswali mengi yanayohitaji majibu, alisema mmoja wa mashabiki wa msanii huyo. Kwanza, swali mojawapo muhimu lilotajwa ni kwamba je, msanii huyo alikuwa akirekodi wimbo wenye maudhui gani studio wakati akitekwa? Swali la pili ni kwamba je, wanaodaiwa kumteka Roma na wenzake ni watu wa aina gani? Maana inadaiwa walibeba pia kamera na vifaa vingine muhimu vya studio. Swali la tatu, je, lengo la watekaji hao wa Roma na wenzake ni lipi? Nne, je, waliomteka Roma na wenzake walitumwa na nani? Na tano, kwa makusudi gani? Je, kulikoni wakamteka lakini simu yake ikadaiwa kuwa hewani huku akipokea ujumbe mfupi na kuonyesha kuwa imesomwa kila ulipotumwa. Maswali mengine ni pamoja na lile la kutaka kujua kuwa ni kwa nini wanaodaiwa kuwa watekaji walifanikiwa tukio hilo studio na si sehemu nyingine. Aidha, swali jingine ni kuhusiana na hofu juu ya uwezekano wa kutokea tena matukio mengine aina hiyo, hasa baada ya kutoweka pia kwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ben Saanane ambaye hajulikani alipo na Novemba 8 mwaka jana. Awali, kabla kuwepo kwa taarifa za kupatikana kwa Roma na wenzake, Kamanda Sirro aliwaambia waandishi wa habari kuwa anashangaa kuona baadhi ya watu wanaingilia shughuli za jeshi la polisi kuhusiana na swala hilo na kuwataka waache ili wao polisi wafanye kazi. Alisema, nimeona kwenye mitandao mingi watu wanakutana na kuzungumza baada ya tukio hilo kutokea. Nikajiuliza kama kila tukio linapotokea watu wanakusanyana, ingekuwaje? Hii kazi tunaifanya kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, hivyo tunaomba tuifanye kazi hii, alisisitiza Kamanda Sirro. Pia alisema suala la utekaji nalichukulia kama yanayotokea matukio mengine, ujambazi na uporaji, hivyo ni jambo ambalo nalitafutia ufumbuzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii ni habari inayosema Yanga ya nusa makundi CAF. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 32 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku leo katika ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema Nape atema nyongo, amwomba rais aunde tume kuchunguza matukio utekaji, uvamizi yanayoendelea nchini na yanamchonganisha rais na wananchi. Kama matukio hayo yataendelea basi mjue CCM ina kazi kubwa 2020. Ni habari hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema Roma aonekana akiwa amejeruhiwa mkono na mguu, na habari hii tukiangalia kwa ufupi kidogo inasema mwanamuziki Ibrahim Saidi maarufu kama Roma Mkatoliki amepatikana jana baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Aprili 5 mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kutoka hospitalini, Roma alisema yuko salama kiafya. Nipo salama, naendelea vizuri na shukuru sana Tanzania, alisema. Alisema pia kutokana na taratibu anazoendelea nazo kwa sasa hataweza kuzungumzia kuhusu alikuwa wapi, bali atazungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu. Na habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Habari nyingine kubwa inasema Mbowe Mdee waeleza sababu za Kutumia maneno ya kuudhi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili linasema kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe na mbunge wa Kawe Halima Mdee wamezungumzia mahojiano yao na kamati ya bunge ya maadili wakikiri kutumia maneno ya kuudhi. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai alisema alihojiwa kuhusu kauli zake alizozitoa wakati akiongea na waandishi wa habari baada ya uchaguzi wa bunge wa Afrika Mashariki, huku Mdee akihojiwa kwa kutumia neno fala na upumbavu bungeni. Wawili hao walifikishwa kwenye kamati kutokana na kutoa maneno hayo wakati na baada ya mjadala mkali kuhusu uchaguzi wa wagombea wa Chadema na Kafu katika bunge la Afrika Mashariki uliofanyika Aprili 4. Mbowe alisema maneno aliyoyatumia siku hiyo usiku ni kuelezea kitendo cha bunge kutowapitisha wagombea wa Chadema na kwa upande mmoja wa Kafu ni cha kijinga. Siku hiyo Mbowe alisema wanajua kuwa wagombea wao wawili Hezekia Wenje na Lawrence Masha wana sifa lakini zilizofanyika njama kutowapitisha. Katika ufafanuzi wake jana, Mbowe alikiri kutumia lugha hizo kwa kuwa aliamini ulikuwa mkakati wa CCM kutokana na uamuzi wa kukataa wagombea kwa sababu ambazo hazijawekwa wazi. Mbowe alisema alieleza kamati hiyo kuwa kitendo cha kuzungumza na vyombo vya habari hakikulenga kulidhalilisha bunge wala kiti cha spika kwa kuwa hata yeye ni sehemu ya viongozi wa chombo hicho. Kwa upande wake, Halima Mdee alisema alihojiwa kwa zaidi ya saa moja akihojiwa kuhusu kuzungumza bungeni bila kufuata utaratibu wa kiti cha spika na kutumia lugha za kuudhi wakati wa mjadala huo. Mdee alisema katika utetezi wake alijitetea kuwa kanuni za bunge zinatoa nafasi kwa spika kuagiza mbunge kuomba radhi kwa kauli alizotoa, lakini haikufanyika hivyo. Kwa hiyo wakaamua kupeleka katika kamati. Nimehojiwa na nimeeleza jinsi mazingira yalivyokuwa magumu kupata nafasi ya kueleza hoja yangu, kwa hiyo ikatokea mazingira ya kukera na hasira tu. Sasa sijui kamati itaamua nini, alisema Mdee. Hata hivyo, Mdee alisema hii ni mara yake ya kwanza na kwamba hakudhamiria kutumia lugha hizo, lakini mazingira ya mjadala yalilazimisha kufanya kosa hilo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la gazeti la Mwananchi zinasema mbunge na Dedi wakinzana makabidhiano ya majengo, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 12. Lakini pia kuna habari inasema hailo za vitenge sio ya kukupita, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 18. Jinsi JPM alivyowakimbiza majangili ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Na pia bosi PCCB aeleza alivyomnasa mtuhumiwa ugaidi Uganda. Na kuna habari ya michezo inasema Yanga mguu mmoja makundi shirikisho. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema sarakasi sakata la Roma Mkatoliki kupatikana kwake kwa zua maswali mazito, aahidi kueleza kila kitu kesho. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema Nape asema tutapata shida 2020, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema Mbowe Mdee wafichua walichohojiwa kwa saa 2, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Viporo vya Dr. Slavia mtesa mbunge wa Karatu ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili zinazosema balozi afunguka unyanyasaji wa wasichana wa Kitanzania Oman, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Majangili wapata pigo sokoni China. Lakini pia Jacob Zuma akalia kutikavu apingwa kila kona, ni habari ya kimataifa hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Yanga ifanyizia MC Aljani. Habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo limeandika nafuu inakuja, asema Samia, ni kauli iliyotolewa kwenye tuzo za CTI, asema njia ipo nyeupe katika uwekezaji. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Vile vile Mbowe Mdee wahojiwa na bunge ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Machimbo aliyofukia wanne yageuzwa kaburi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 27. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema Waziri Mbarawa atoa msimamo ujenzi wa barabara ya Manyara Dodoma, na Pia kuna habari inasema msanii Ibrahim Musa Roma Mkatoliki na wenzake watatu wamepatikana. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo limeandika Sirro atangaza kiama wauza CD za kigaidi, awataka waziteketeze haraka. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Mbowe Mdee wawekwa kitimoto kufuatia tuhuma za utovu wa nidhamu, kila mmoja uhojiwa kwa saa moja. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Mama Sheni washauri wajasiriamali ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 7. Lakini pia mvua ya saa 6 yazua balaa Bukoba ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na tukimalizia na habari nyingine nasema spika aeleza uwepo wa Faru Ndugai Ngorongoro. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani ya magazeti hili la gazeti la Mzalendo. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika upande wa magazeti ya Hard News kuna habari kubwa inasema Nape amgonga Magufuli, amshangaa kulea viongozi wanaumiza wananchi, amtaka kuunda tume, amwaga chozi akipokelewa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile Mbowe Mdee wahojiwa saa 2 ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Roma arejeshwa ang'ang'aniwa polisi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema lijua likali hakuna aliyesalama ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia Maalim Seif asema ilindeni kafu, na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Waarabu walazwa Jangwani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pekee yake, ambapo gazeti hili katika ukurasa kwa mbele habari kubwa inasema walai hatushindwi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia pointi za Simba kizaazaa ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Roma Mkatoliki aibuka na maumivu ni habari zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema kesi wa kimataifa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Wenger asema tunakosaje top 4, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi pia katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya Jumapili, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho ya Jumatatu, na vile vile kwa habari nyingine unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.